Na mtazamaji, kama alivyokujuzeni awali ni kwamba tutafanya mdahalo ili kuangalia haki za kibinadamu kuhusu makazi, na kwa muda wa siku kadhaa tumeshuhudia visa mbalimbali vya ubomozi wa majumba pamoja na biashara mbalimbali ili kuweza kupitisha toma kupeana nafasi kwa miradi mbalimbali ya serikali. Na ubomozi kadhaa, mtazamaji, wa nyumba na makazi na biashara umeshuhudiwa Kenya katika siku za hivi karibuni kufuatia ujenzi wa reli ya kisasa na hata upanuzi wa barabara katika maeneo mbalimbali. Mtazamaji, kule Kibos, Kisumu, zaidi ya wananchi 3,000 wanaendelea kudai fidia. Kule Kitale mjini zaidi ya wafanyabiashara 100 wanakadiria hasara. Hapa jijini Nairobi katika maeneo ya Kwale, Kariobangi vilevile na barabara ya Ngong pia wanatarajia kulipwa fidia. Na katika hiyo hali, je, kuna haki za kibinadamu ambazo zinakiukwa katika njia moja au nyingine? Ili kupata mwelekeo wa mdahalo huu tunajiunga na wakili Peter Kariuki pamoja na mwathiriwa wa ubomozi huu Ronald kwa njia ya Zoom. Na moja kwa moja wakili Peter, labda utufahamishe tu ni sheria gani, kipengee gani ambacho kinamlinda mwananchi, mkazi, mwanabiashara dhidi ya kubomolewa jengo lake, iwe ni watu binafsi, wawekezaji binafsi ama hata serikali?
Asante sana kwa
Wakili, iwapo unanipata, wakili Peter Kariuki huyu, naomba tufahamishe tu ni haki zipi katika kipengee gani cha sheria ya kikatiba ambacho kinamlinda mwananchi dhidi ya kubomolewa makazi yake ama biashara?
sana. Katiba ya Kenya katika Article 43 inamhakikishia kila Mkenya haki zake za kuwa ni amelindwa kisheria, kuweza kuwa na access ya makazi ambayo ndio the right to housing. Na pia katika sections Article 60 ya katiba pia kila Mkenya amehakikishiwa kwamba haki zake za kuwa na access kwa ardhi kwa njia ambayo inafaa, njia ambayo ni ya haki, hazitokiukwa bila kuzingatia katiba. Na kweli ni kwamba sheria hii pia inatoa mwongozo maalum katika sheria ambayo inazingatia mambo ya ardhi ambayo ndio Land Act 2012 inatupa mwelekezo maalum katika mambo ambayo yatakayohusisha Wakenya, especially ambapo ni patakapofikisha ambapo watu watabidi wahamishwe, ambayo ndio forced eviction, na inatupa mwelekezo na mikakati ambayo lazima serikali iwajibike kufuatilia iwapo watalazimishwa, kwa sababu inasemekana kuwa lazima uhamishaji usiwe ni mambo ambayo ni jambo ambalo linatendeka tu kwa ovyo, liwe ni jambo ambalo linatendeka iwapo haliwezi iwe ni inevitable, haiwezi ikadhibitika kwa njia nyingine. So sheria na katiba ya Kenya inalinda kila Mkenya kuwa amehakikishiwa haki zake za ardhi na za makazi katika Article 43 na Article 60, na pia Land Act inatoa mwelekezo maalum ambao unahakikisha kwamba kila Mkenya iwapo atafika mahali afukuzwe anapoita ndo nyumbani ndo makazi kwake, lazima apewe notice na muda maalum na njia mbadala ambayo anaweza akafuatilia kuhakikisha kwamba anapata kuweza kusonga mbele na maisha bila kudhulumiwa kihaki.
Na wakili, najua umekuwa mstari wa mbele kusaidia na ndio maana uko katika nafasi nzuri sana kutuelezea katika haki hizi, haswa ubomozi wa nyumba katika maeneo ya Uthiru na maeneo mengine hapa jijini Nairobi chini ya Haki Jamii. Tathmini yenu imeashiria namna gani mwaka jana na sasa walioathirika katika kubomolewa makazi na biashara zao?
Sijakupata vizuri, sijui kama uta
Nauliza katika tathmini yenu chini ya mashirika mbalimbali, najua kuna lile shirika la Haki Jamii ambalo mmekuwa mkiangalia na kutathmini ni watu wangapi wameathirika maeneo mbalimbali jijini Nairobi. Je, tunakadiria kama nyumba ngapi, biashara ngapi kutoka mwaka jana hadi mwaka huu chini ya bomoa bomoa hii?
Kumekuwa na matukio ambayo yameonyesha kuwa serikali imewabomolea watu takriban, kwa mfano area ya Kariobangi tulikuwa na familia takriban 7,000. Kibos, Kisumu, watu ambao wanaweza adhirika iwapo shirika la Kenya Railways litazidi kusonga mbele na mwelekeo wao wa kuwabomolea, kweli ni kama watu 150,000. Eneo la Deep Sea ambayo ni hapa Nairobi.
Samahani mtazamaji kwa matatizo hayo ya kimtandao. Tutakuwa tuna jaribu tena baadaye tuweze kumpata wakili. Lakini Ronald, wacha tuje kwako, wewe ni mwathiriwa, pengine utuelezee tu kisa chako. Ulikuwa una nyumba yako wapi, biashara yako wapi, ulibomolewa katika mazingira gani, Ronald?
Asante sana. Sisi ni wakazi wa Sokomoko, mahali panaitwa Katwekera. Tumekuwa tukishuhudia visa vya uhuni bali tunataka kubomolewa wakitumia nguvu. Tukikaa kidogo hivi wanakuja wana mark hizo nyumba zetu na rangi nyekundu, na ila hali watupatie hata notisi, na ila katika sheria zetu zile mahali mbadala saa zote tu wanatusukuma ili tuweze kutoka, ili pia waweze kuchukua hizo mahali. Unanipata?
Na kupata vizuri sana Ronald. Kwa hivyo unasema kwamba mmetishiwa kubomolewa ama mshawahi kubomolewa tayari?
Bado wajabomoa, lakini wametupatia muda wa wiki moja ili tuweze kuondoka mahali hapo, lakini sehemu zingine kwa hiyo barabara wameshaanza kubomolea watu. Sasa sisi pale tuko hivi tunajaribu kuomba usaidizi. Tumejaribu kwenda hata kwa sehemu mbalimbali za serikali lakini hawatusikii. Ni kama hongo imetembea hapo ili haki zetu zikandamizwe.
Hayo ni madai yako ya hongo ambayo hayajathibitishwa, kwa hivyo hatuta yachukulia kwa uzito wote unaostahili. Lakini hata hivyo umesema unatoka Sokomoko, ni Kibera pale, sio?
Kibira pale Katwekera karibu na mto.
Oh, kwa hivyo muda wote mnahofia huenda Sokomoko likawafikia pale. Lakini tutatofautisha vipi kwamba nyie mmejenga pahali pasipostahili na kwamba haki zenu zinakiukwa? Tueleze ni wapi na ni kwa nini muondolewe.
Hapo mbeleni ya hapo hapakuwa na barabara. Kuna wakazi hapo wamekaa kwa muda wa miaka, wazee wetu hapo wamekaa karibu muda wa miaka 30. Na kuna wengine wamekaa hapo kwa muda wa miaka 25. Ni nyumba ambazo zilitengenezwa mnamo miaka 78 upande hizo enzi zimekuwa hapo hivyo, lakini saizi wanasema wanataka barabara, ilhali hapo hapajawahi kuwa na barabara. Na hakuna chochote faida chochote ambao wanataka ile inaitangwa yale disturbance allowance ile iko katika kisheria, na pia mahali mbadala ile pali mtu anaweza enda. Na wenye ambao wanakuja ni vijana wauni ambao wanakuja kwanza wanatishia wananchi kabisa. Sasa wananchi wanaishi kwa hofu, na wakimark red red, hata hujui ni red ni upande gani, wanamark kila mahali, kila nyumba. Ukiamka asubuhi unapata walikumakia red. Tumejaribu kupiga hata nini kwa serikali, lakini bado hatujapata usaidizi ile inatakikana.
Safi. Peter wakili, naona umerudi kwenye mtandao, iwapo unanipata kwa sasa, hebu tutofautishie kati ya wakazi kujenga pasipostahili kwa kujua kwamba kuna haki za sheria kipengee cha 43 na 60 na katika haki yao kulindwa. Tofauti iko wapi hapa? Nani anafaa kulaumiwa?
Kwa kweli tumekuwa na suala hili muhimu sana kwa ikafika mnamo tarehe mwaka wa 2018 tulienda kotini na kujaribu kutafuta tafsiri ya koti kuhusu jinsi ambavyo jambo hili, swala hili linafaa kutatuliwa kisheria, na iwapo katiba yetu inatupa katika article 60 kama haki ya kwamba kila Mkenya ana haki, na katiba yenyewe iko very express, inasema kuwa ardhi yote Kenya inamilikiwa na Wakenya, na koti ambalo ni Supreme Court of Kenya mwaka huu liliweza kuzungumza na kusema kwamba iwapo serikali haitowajibika kuhakikishia Wakenya wote haki zao za makazi, na Wakenya wale wasonge mbele zaidi na kuchukua fursa ya kutumia ardhi ambayo ni ardhi ya jamii ambayo ndio public land, kuweza kuhakikisha kwamba wamepata ile sheria. Ikifika muda ambao serikali itabidi tena kuwafurusha wale watu na kuwatoa pale, lazima wawape njia mbadala, wawape ardhi ambayo wanaweza wakasettle, na pia waweze kuwapa fidia iwapo wataondoa. Na tunatumai kuwa
Tamko hili la Koti Kuu Kenya litaweza kuzungumzia mambo yote ambayo yanahusu kufukuza watu kwa ardhi ambayo inakidhiwa kuwa ni ardhi ya jamii, na iwapo serikali haiwajibiki kutupa sisi kama Wakenya ardhi yetu ya makazi na kulinda haki zetu za ardhi, ikifika muda ambao zile haki zitabidi zikiukwe, then lazima sheria ifuatwe kuhakikisha kwamba serikali imewajibika kuwapa wale watu pahali mbadala na kuwalipa fidia.
Wakili Peter, Wakili Kariuki, labda nikukatize kidogo. Tumeshuhudia watu ambao wanakwenda pahali na wanavamia, wanaanza kuishi, ima ni kwa mtu binafsi ama kwa serikali, ardhi ya serikali. Tutatofautisha vipi na kuangalia ni kipindi gani mtu amekaa pale ndo atakapokuja kuondolewa adai kwamba haki zake za kikatiba za kimsingi kama binadamu zimekiukwa, ndo atake kulipwa fidia?
Na swala hilo pia Koti Kuu ilizungumza kwa uwazi kabisa na kusema kuwa lazima kuwe na utofauti, kubainishaji iwe ardhi iwe ni public land ambayo ndo ardhi ya jamii, isiwe ni ardhi ya mtu binafsi. Alafu kuna mambo ambayo hutendeka ambayo tunaweza sema inafanya mtu awe anakubaliana na jambo lile. Kwa mfano, Ronald anasema wamekaa pale kwa zaidi ya takriban miaka 30, na kama hivyo ndivyo ilivyo, serikali pia ni kumaanisha kuwa imefahamu kuwa jamii ile imeishi pale kwa ule muda na serikali imewaruhusu kukaa pale. So kwa njia moja ama nyingine ni kuwa serikali imewaruhusisha kutumia ile ardhi kujipa makazi. Na tofauti ya mtu kama yule na mtu binafsi ni kuwa ya kwamba mtu akiingia kwa ardhi yako kama mtu binafsi, wewe mwenyewe utamzungumzia, utamfurusha ama utafuata njia ya sheria kutoa kwa ardhi yako. Lakini iwapo serikali inaelewa kuwa wale watu hawana
Kariuki, hapo hapo tu ulipo, je, ni muda gani wa chini zaidi mtu kukaa pahali hataweza kufikia viwango vya kulipwa? Atasemekana ulikuja juzi, miaka mingapi?
Koti ilizungumza kwa jambo hilo ambalo unaleta kwa issue ya adverse possession, na ndo sasa nakupa ambayo mikakati ambayo koti hufuatilia kuhakikisha kwamba hawatampa fidia mtu ambaye anaingilia ardhi ya wenyewe kwa njia ya mabavu ama kwa njia isiyofaa. Na ndiposa unasikia ile issue ya kumiliki ardhi kwa muda fulani itakuwa ina operate only kwa ardhi ambayo ni ardhi ambayo ni public land, sio ardhi ya mtu binafsi, ardhi ambayo iko title. Na iwapo muda huu unajua hatuwezi tukasema na Supreme Court ilizungumza vizuri kwa kusema kwamba ni jinsi ya kuonesha iwapo mtu huyu amekuwa akizingatia haki zake, iwapo kama ni haki ya ardhi na makazi. Kama mtu huyu amekuwa akijaribu kujipa ile haki ambayo serikali ilishindwa kuwajibika kumpa, inabidi basi serikali iwapo itaamua kuondoa mtu yule, lazima serikali iwajibike kwa kumpa makazi mbadala ama fidia ya kumwezesha kuanza maisha iwapo atatoka mahali pale.
Na Kariuki, maelezo mazuri, lakini kwa hivyo kwa idadi ya miezi, miaka, ni miaka mingapi mtu atalipwa, ni miaka mingapi hatolipwa iwapo amekaa pale kwa uchache zaidi?
Kuna kisiwa kuwa miaka 12 ndio imekuwa ikizungumziwa ifikapo ni mambo ya adverse possession, na ndiposa nakueleza kuwa mahakama kuu iliweza kujizungumza vema zaidi kwa kusema kuwa haki ambayo imelindwa katika katiba yetu pale Article 43 ni kwamba serikali lazima iwajibike kutupa haki ya makazi, na iwapo serikali haijawapa watu haki ya makazi, watu wale wakaamua kuchukua ardhi ambayo ni ardhi ya jamii ambayo kikatiba inamilikiwa na Wakenya wote. Katiba inasema kuwa ardhi yote inamilikiwa na Wakenya, na iwapo serikali haijawajibika kuwapa wale Wakenya haki ya makazi, Wakenya waweze kuchukua ardhi ambayo ni ya jamii iketi pale, na serikali iwaruhusu bila kuwafurusha kwa muda fulani. Iwapo wa serikali itaamua kuwafurusha, itabidi tena wawape njia, wawape makazi mbadala na kuwalipa fidia kwa.
Ipe fidia. Aha. Na Kariuki, kabla kumalizia naye mwathiriwa, mahojiano hayo tunafanya kwa sababu ya kisa na taarifa ambazo tumeangazia jana juzi, ubomozi wa kule Kibos Kisumu, ambapo jumla ya watu 300 wanatafuta haki zao. Kitale mjini siku mbili zilizopita, Kariobangi tuliona wakati korona ikianza hapa jijini Nairobi. Serikali inapanga kujenga nyumba 500,000 za bei nafuu kwa wakazi.
Wa nchini Kenya kote, na yule katibu Bwana Hinga, Charles Hinga, katibu wa kudumu katika masuala ya ujenzi, amekuwa mstari wa mbele sana. Je, unasemaje kuhusu serikali msukumo huu wa nyumba, msukumo wa kujenga reli na hizi haki za binadamu, mkono huu na huu inakinzana, hii haki itapatikana namna gani? Tukimalizia Bwana Kariuki.
Swali zuri sana hilo. Kwa kweli hatupingi maendeleo na miundo misingi kuletwa katika nchi yetu na mambo ambayo yatakuja kuwasaidia watu wetu kwa siku za usoni. Kwa suala la nyumba ambazo zinajengewa Wakenya, kuna mambo mawili ambayo tungetaka pia tuelewe. Kwa kweli wanasema nyumba hizi zitapatikana, tunataka tuelewe kivipi na jinsi ambavyo wanaendelea kuwafurusha watu specific katika maeneo ambayo ni makazi ya vitongoji duni. Je, wale watu ambao walifurushwa Kariobangi, wale watu ambao watafurushwa Mukuru, wale ambao watafurushwa Kibera, je, wataweza kupata access kwa zile nyumba? Wataweza kupata na iwapo watapata, is it ni affordable kwao? Kuna mkakati specific ya serikali ambayo ni sustainable? Na kweli swali letu muhimu ni kuwa tumekuwa tukiona haswa kwa muda huu wa COVID, ubomoaji umeendelea na kwa njia ya juu sana.
Naam, wakili, naambiwa muda hauko nasi, kwa hivyo labda mwathiriwa tupatie sekunde 30 kauli yako ya mwisho kwa wewe na wenzako ambao mnakabiliwa na hatari hii ya kubomolewa makazi yenu.
Kenye tunaomba ni kwamba haki yetu katika katiba, juu pia sisi ni Wakenya na huwa tunapiga kura kama Wakenya wengine, na kuna Wakenya wengine upande pia za Kibera wameweza kulipwa fidia na kuonyeshwa sehemu mbadala. Pia sisi tufanyiwe tu hivyo hivyo kama Wakenya. Sheria isibague watu wengine mbali sheria katika wimbo wa taifa inasema justice be our shield and defender, may we dwell in peace and unity. Hicho tu ndo naweza sema.
Asante sana. Bila shaka ni mdahalo huo pevu kuhusiana na ujenzi, maendeleo nchini Kenya na ile bomoa bomoa ya maeneo ambayo ujenzi huu unafaa kuendelea. Peter Kariuki ni wakili pamoja na Bernard mwathiriwa kutoka Kibra. Tutachukua pumziko fupi kidogo, mtazamaji usiondoke na